Nina ushuhuda. Mama mmoja akaniambia, mama, nilikata tamaa ya kuomba, sikujuaga kama Mungu anajibu maombi. Aliona maombi ya kukung'uta kiti, anasema sijui nguvu ya maombi mama ilitoka wapi. Mama, niliomba karibia lisaa, kitu ambacho nilikuwa siwezi kuomba hata kwa dakika moja, siwezi. Nilipoteza hamu ya kuomba, matumaini ya kuomba kwamba kuna kujibiwa. Mama, nimetikisa kiti mpaka nasikia amani, nasikia furaha. Natoka siku hiyo ari ya kuomba imeongezeka, kiu ya kuomba imeongezeka. Nimekuwa nikifuatilia ukurasa wako kwa bidii nione kitu gani kinaendelea. Nikakutana na ile nasema hivi, zabibu tulioilima lazima tunywe matunda yake. Nikamwambia Mungu, yoyote aliyekaa kwenye nafasi yangu na mbidua. Naunganisha na ushuhuda dada mwingine, nilimwambia mtoe aliyekaa kwenye nafasi yako. Anasema sasa hivi mume wake anajiiba kwa siri, anakuja kwa mke wake ili yule mama kule asijue, na anahudumia familia. Lakini baada ya kukutana na ukurasa wa Injili Toka Nyumbani, hapa ni mahali pa faraja. Bwana anatoa maarifa. Haya maarifa ni Roho Mtakatifu. Hizo shuhuda unazosikia ni Roho Mtakatifu, sababu bila shuhuda usingekuja, my dear. Mungu anafanya. Huyu mama ameniambia, mama, sasa ninaomba, na yuko hapa, yuko Marekani. Asa ishakata tamaa, asema lakini sasa naomba, nabidua viti, nabidua meza, namwambia bidua stuli, bidua hata miguu ikiwezekana. Ni imani, watumishi wa Bwana, ni imani. Tulivyochana karatasi, dada mmoja alifukuzwa, huo mchepuko ulifukuzwa tulivyochana karatasi, mjakazi huko na wewe huko. Nakwambia hivi, mchepuko ulifukuzwa. Wewe usicheze na Mungu wa madhabahu hii Bwana. Kama Mungu wako ajibu, I don't know, lakini Mungu wa madhabahu hii ni Mungu anayejibu kwa moto, kwa ukubwa na kwa upana. Unangoja nini my dear kuingia kwenye grupu zetu za WhatsApp? Unasubiri nini wewe? Unangoja nini kuingia kwenye grupu zetu za WhatsApp?